Guys, mambo ni vipi? My name is Chika and welcome to your favorite show, The Red Cup Show ya Adventure247 TV. We are on Instagram, Facebook and Twitter as Adventure247 TV, lakini ukipita YouTube tupo kama Adventure247 Media, so you can just go there na ukasubscribe. And today on our favorite show kuna story nyingi sana. Tutazungumzia issue ya Nandy Festival, tutaongea issue mbalimbali, ilikuwaje huko Singida na issue kama hizo, I mean huko Kigoma na issue kama hizo. Then we'll talk about issue ya birthday party ya Gigy na maneno yalozuka baada ya pale. Issue ni nyingi sana, lakini pia huko 254 kuna story ya Vera Sidika, I'll just come and talk about her, and kuna surprise pia story kutoka nje. Lakini pia last week we had an tour na tulienda kuona something good, na nitakuja kushtua ni issue gani hiyo kwenye stories of Fashion Cake. So tunaenda tukalipe bill, then we'll be right back. Hivi ushaijua kwamba unaweza ukatumia picha ya mtu ama unaweza ukampiga mtu picha na ukaitumia bila ridhaa yake na akakufunga kabisa fresh, alafu na ukamlipa vizuri tu kisheria? Wewe ushaijiuliza hiyo issue ama ndo hizi tunapiga piga tu picha, tunachukua picha za watu, we just using them bila ridhaa zao, afu watu hawaongei na issue kama hizo hapo. Sasa iko hivi, Jay-Z yeye amemshtaki mpiga picha na unaambiwa kwamba amemshtaki mpiga picha mkongwe Jonathan Mannion na kampuni yake ya Jonathan Mannion Photograph LLC akidai kuwa mpiga picha huyo maarufu anatumia jina la Jay-Z na picha bila ridhaa ya rapa huyo. So Jay-Z ameenda kumshtaki huyu mpiga picha Jonathan kwa sababu amekuwa akitumia picha za Jay-Z bila ruhusa ama bila ya kuingia contract na kulipana na issue kama hizo, and just using his pictures kwenye issue zake za business na issue kama hizo hapo. Na mtandao wa TMZ umeeleza kuwa Jay hakuwahi kutoa ruhusa ya kwa Mannion kuuza picha hizo ambazo baadhi ameweka mtandaoni na kumuingizia kiasi kikubwa cha pesa. Na hata hivyo inaelezwa kwamba licha ya mpiga picha huyo kukatazwa kutoweka picha hizo mtandaoni, Jay-Z pia amedai alipwe pesa yake. So issue imekaa hivyo kwamba I mean, Jay-Z amemkanya ama amemstopisha kuhusu kuuza picha hizo mtandaoni kwa sababu hajatoa ruhusa, alafu kicheki mchizi anaingiza hela ndefu sana, lakini pia hajaishia tu kumkataza, lakini pia ametaka alipwe fidia. Kwa hiyo sijui kesi itaishiaje, lakini issue ndio hapo. So wapiga picha jamani, muwe makini na picha za watu kwa sababu hizi issue ni kesi kubwa sana, na so vizuri kutumia picha ya mtu, especially mtu maarufu, unakuwa unatumia picha yake kuingiza hela wewe tu bila kumzingatia yule mwenye picha zake ama nini. Na unaambiwa ni mwaka 1996 ndo Jay-Z alimpaga kazi Mannion na kampuni yake kumpiga picha kwa ajili ya albamu yake, na ndo baadhi ya picha sasa za Jay-Z akawa amebaki nazo ambazo ndo kwa sasa hivi anazitumia kuziuza na zinamuingizia hela ndefu. Na by the way, Jay-Z hajapendezwa na hicho, so amemshtaki mpiga picha huyo. Just looking forward kuona atachukua hatua gani ama hii kesi itaishaje. I told you kwamba kwenye Fashion Kicks today tuko na surprise, na surprise yenyewe sasa leo tutawaonesha kipaji ambacho kimejificha kwa watoto wa Tanzania ambao Khadija Mwanamboka aliamua kuibua vipaji vyao kwa kuonesha kwamba wana uwezo wa kuamini wa kufanya that modeling ya kuonesha mavazi nini. By the way, ilikuwa ni tarehe 13 this month. Na Mwanamboka alikuwa anasherehekea miaka 25 ya wanamitindo, na akaamua hiyo siku afanye event ya watoto wetu ambapo watoto walipata nafasi ya kuvishwa mavazi na kwenda kuyaonyesha. By the way, walipendeza sana, catwalk zilikuwepo na they were very confident. So mimi nataka ukacheki baadhi ya clips ambazo zinaonyesha watoto wakiwa wanaonyesha mavazi mbalimbali, yep, ili uone ni jinsi gani Tanzania pia tumebarikiwa na vipaji vya watoto kwenye upande wa mavazi.
Tarehe 16 this June ilikuwa ni birthday ya Gigy Money, Gigi Kiki kama kawaida. Kwanza tukianza na photoshoot, alifanya photoshoot kali sana, picha zake ni kali mno, yani alipendeza kinoma noma. Sasa kwenye party sasa, the way alivyokuwa amekaa, I mean alikuwa amekaa kwenye kifungo for a long time, miezi 6 kama tunavyojua, alikuwa amefungiwa since January na sasa akawa amefunguliwa huu mwezi wa 6. So alifanya kama ile birthday party kama ku celebrate pia kutoka kwenye kile kifungo ama ile adhabu ambayo alikuwa amepewa kwa miezi 6. Kwanza alianza kwa kuvunja rekodi ya kumualika mbwa wa Wema. Hapa ni Manunu aka Mbwa Star. By the way, alimwalika kabisa, alikuwa na special invitation, lakini aliwalika wasanii wengi sana, sio tu wasanii wengi, wasanii karibia wote Tanzania, watu maarufu aliwaalika, na party yake ilifanyika I mean Busca La Vida, na ilikuwa yani, by the way, alialika watu wengi sana. Sasa wengi walikuwa wanasema kwamba Gigy atakuwa disappointed kwa sababu hawatofika wengi. Alialika watu wengi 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 sana maarufu, including Diamond Platnumz, Irene Uwoya, Wema, Manunu wake, sijui kina Baddest Freddy na nini. Na by the way alikuwa anashare birthday na Freddy Vunjabei tarehe 16, pia ndo siku aliozaliwa Freddy, alikuwa anazaliwa pia Lady Jaydee. So siku yake ya birthday kidogo ilikuwa ina competition fulani kwa sababu watu wengi walikuwa wanazaliwa ile siku. So kwenye shughuli siku zote haiwezi kukosa story kubwa, ila story kubwa ilikuwa ndo hiyo ya kwamba like Gigy lazima angekuwa disappointed kwa alivyoalika watu wengi, na pia Arisiza akasema like huko hatuwezi kwenda kunywa mahene sisi sijui na nini kwa sababu ni party sio ya kimaskini na issue kama hizo hapo. So it wasn't a good thing kwa upande mmoja, lakini pia ilikuwa ni party nzuri kwa upande mwingine. Mkono wa Travis Scott umerudi tena kwenye kiuno cha Kylie Jenner, na wawili hao pamoja na mtoto wao Stormi Webster wameonekana katika red carpet ya tuzo za Parsons Benefit tarehe 15 ambayo ilifanyika huko mjini New York. Na wakati wakipanda stejini kupokea tuzo, I mean, wakati akipanda stejini kupokea tuzo yake, Travis Scott alitoa shout out kwa familia yake kwa kusema kwamba anampenda binti yake pamoja na mke wake ambaye ni Kylie Jenner. I mean, alisema "I love you", maneno ambayo aliyasema kwenye zile shout out baada ya kupokea tuzo. So kitendo cha Travis Scott kumuita Kylie Jenner mke wake na hata kumshika kiuno mbele ya paparazzi kimeendelea kukoleza uvumi wa kuwa, I mean, wawili hao wamerudiana kimapenzi. Na ikumbuka kwamba Kylie Jenner alishawahi kutoka hadharani kabisa na kusema kwamba they are not dating anymore, lakini kwa sasa hivi kwa hizi picha tunazoziona bwana, I think watakuwa washarudiana, wanasubiri tu kuiweka official na issue kama hizo hapo. Okay, mimi nafikiri tumefika mwisho wa show yetu kwa leo. Naomba utufollow pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tupo kama Adventure247 TV, lakini pia YouTube tupo kama Adventure247 Media. Ukipita YouTube ukasubscribe pia unakuwa umetisha sana. And my name is Chika. I'm on Instagram as Chika_14. Until next time and bye bye.